Mabula Bukombe, mkazi wa kijiji cha Mwanza, aliyelelewa na nyani porini tangu akiwa mdogo, ameanza kuzungumza maneno machache baada ya kuungana na watoto wenzake kwa zaidi ya miaka 4. Akizungumza na vyombo vya habari katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Upendo Daima cha jijini Mwanza, ofisa ustawi wa jamii Paulo Ligali alisema mtoto huyo kwa sasa ameanza kutamka maneno machache yakiwemo ya utani. Alisema mtoto huyo aliokotwa na nyani katika wilaya ya Bukombe mkoani Geita na kupelekwa porini akiwa mdogo na kuanza kuishi naye kama mwanaye. Akiwa porini alijifunza tabia ya kuongea kama nyani, ikiwemo kula matunda pekee. Ligali pia anazungumza kuwa mtoto huyo alilelewa kwenye mikono ya nyani baada ya mchungaji wa ng'ombe kumuona na baadaye kwenda kutoa taarifa kijijini kwao. Baada ya taarifa hiyo, alisema askari wa wanyamapori walikwenda kumsaka na kufanikiwa kumwokoa mtoto huyo na kumpeleka ustawi wa jamii. Alisema wakati mtoto huyo akiokolewa kutoka mikononi mwa nyani, alikuwa hawezi kuzungumza na alikuwa akilia kama mnyama hivi. Kadhalika alisema tabia aliyokuwa nayo miaka 4 iliyopita ilikuwa ni pamoja na kukataa kula chakula na badala yake kuomba matunda kwa kutumia ishara ya mikono. Ofisa huyo alisema alipompokea mtoto huyo alikadiriwa kuwa na miaka 6, alikuwa hawezi kuzungumza chochote. Lakini pia aliongeza baada ya kuishi na watoto wenzake kwa takriban miaka 4 hivi sasa ameanza kutamka neno moja moja na kucheza nao. Lakini pia mtoto huyo ameshindwa kuanza shule kwa kuwa hawezi kuzungumza vizuri licha ya kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 10 hivi sasa. Aliomba jamii kufika katika kituo hicho cha Upendo Daima, yaani Back Home House, ili kumtambua kwa kuwa mpaka sasa hakuna mzazi yoyote aliyejitokeza kumtambua mtoto huyo. Jeshi la polisi wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi linamshikilia kwa mahojiano mkazi wa kijiji cha Naunambe kata ya Mbekenyela Bwana Ali Chikukula mwenye umri wa miaka 23 kwa tuhuma za kumlawiti mtoto. Hayo yameelezwa na kaimu kamanda wa polisi mkoani hapo Bwana Foka Dinya na kuwa mtuhumiwa alikamatwa Novemba 15 mwaka huu katika kijiji cha Naunambe akidaiwa kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 6, jina limehifadhiwa. Dinya alisema Chikukula alikamatwa na wananchi baada ya mtoto huyo kupiga kelele za kuomba msaada kutoka kwa majirani na kwamba walipofika walimkuta mtuhumiwa akitekeleza unyama huo. Alisema baada ya wananchi kumkamata mtuhumiwa walimfikisha polisi na kisha kupelekwa kituo cha afya kata ya Mbekenyela na kubainika kuingiliwa kinyume na maumbile. Dinya anasema mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kujibu shtaka linalomkabili wakati wowote baada ya kukamilika kwa taratibu. Endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.